Love the Lord. Can you say, I love the Lord? I love you, Jesus.
Hebu sema tunampenda Yesu.
I love you, Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. God is a great and mighty God.
Bwana ni Mungu mwema sana,
Slow to anger and of great compassion towards his people.
mwenye rehema kwa watu wake.
Hallelujah. I just got to take the time and give him the praise and give him the glory for the great God that he is.
Naomba nichukue nafasi hii kumpa sifa na utukufu Bwana Yesu.
Jesus. Hallelujah.
Tunauheshimu uwepo wako wakati tunauheshimu uwepo wako kila wakati, tunauheshimu mkono wako kila wakati, tunaliheshimu neno lako kila wakati.
I say Jesus, I get joy. Hallelujah. I get Jesus, I get some healing for my body. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Master Mashiach.
Asante Yesu.
Hallelujah. I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry,
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Where Jesus is Lord 24/7.
ambayo Yesu ni Bwana masaa 24.
Amen.
Amen.
Amen. I love the Lord. I know you love the Lord, don't you?
Nampenda Bwana. Yes, I do.
Amen.
Amen.
He's been so good to us.
Amekuwa mwema sana kwetu.
And this is part, hallelujah, this is part 4 of our lesson, Matthew 24.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo hili, Mathayo 24.
And Jesus is explaining, answering the questions of the disciples from verse 3,
Bwana anajibu maswali ya wanafunzi wake kutoka mstari wa 3.
that when is the sign of his coming,
Dalili za kurudi kwake duniani, mwisho wa dunia,
the end of the world, and when all this shall be.
na ni lini itakuwa haya.
And we stopped at verse 32.
Tuliishia mstari wa 33,
And he says, and Jesus says, now learn the parable of the fig tree.
32.
When his branch is yet tender and put forth leaves, ye know that summer is nigh. Read that, please.
32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu.
So if you have a fig tree in your yard and you see the leaves, you start seeing the bud up, or if you have an apple tree and it start getting some green on it, then it start getting like little flowers, then you start getting fruit. You see the signs. Amen.
Unaona, ukiwa na mti nyumbani kwako, mtini, wengi huku wameanza kupanda mtini, huku wengi wamefumbuka kulima. Kwa hiyo kama una mti wako wa apple, tofaa, inaitwa tofaa, unaona inachepuka, inatoa ua, afu inakuwa tunda.
Huh? On a mango tree. Mango tree. Amen.
Yeah.
You know that summer is near.
Unajua nyakati zimefika, majira fulani yamefika kutokana na nchi uliyopo.
Amen. And he says in verse 33, so likewise, when ye shall see all these things, know that it is near, even at the door.
Na vivyo hivyo,
Amen. Read that, please.
haleluya, ndipo itakapoonesha ishara yake. Is this, I'm sorry, 33, samahani.
Verse 33.
Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
So, as example that Jesus just gave, when you see the buds on the trees, the green of the trees, say that, please.
Mkiona majani yanachepuka,
When you see the green of the flowers,
mkiona maua yanaanza kutokeza yanachepuka,
huh? He said, likewise, when you see famine,
vivyo hivyo ukiona njaa,
rumors of wars,
tetesi za vita, mataifa dhidi ya mataifa, falme dhidi ya falme,
nations against nations, kingdom against kingdom, hallelujah, pestilence.
yaani majanga mengi, magonjwa.
Amen. When you see, hallelujah, when that third temple get built in Jerusalem,
Ukiona ile hekalu la tatu linajengwa Yerusalemu,
the abomination of desolation standing in the holy place of the temple.
ule chukizo la uharibifu linasimama pale hekaluni.
When you see these signs of floods, of earthquakes in the world, of hatred in the world, of devil worship in the world, of various sins, hallelujah, that defiles men's bodies, hallelujah, men doing those things, hallelujah, which is unseemly, not having natural affection.
Ukiona dalili hizi, mafuriko, matetemeko ulimwengu mzima, chuki ulimwenguni mzima, kuabudu shetani ulimwenguni, wa binadamu wanatenda matendo ambayo ni machukizo mbele za Bwana.
He said, hallelujah, know that these things, likewise, know that these things that you see, hallelujah, are here, that it is near and is even at the door.
Ujue mambo haya yamefika, yako karibu na yapo milangoni.
Amen. But it being at the door, that don't mean you have to open your door to it.
Lakini kama iko milangoni haina maana ufungue sasa mlango maovu yaingie.
For as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Amua kwamba wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana.
And the Lord say, if somebody come to you with another doctrine,
Na Bwana amesema akija mtu na injili nyingine tofauti,
do not let them in your door,
usiwaruhusu mlangoni kwako,
because you become a partaker of their sin if you do that.
maanake utashiriki dhambi zao ukifanya hivyo.
And it's people that come to our door
Na kuna watu wanaokuja milangoni kwetu
that's preaching another Christ.
wanahubiri Kristo mwingine.
Jesus is saying here in the 24th chapter of Matthew,
Yesu anasema Mathayo 24,
if they come to you with another, preaching another Christ or say that they are Christ, don't believe them.
usiwaamini wakija wanahubiri Kristo nyingine, usiwafuate,
Don't follow them. They say that we over here or we over there. Christ is here, Christ is there. You got to see him. Don't go.
usiende wakisema Kristo yuko huku, Kristo Yesu yuko huku, usiende.
The Lord said, my sheep hear my voice and another they will not listen to, turn to.
Bwana anasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu na hawezi kumpa kusikia mwingine.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here in the 33rd chapter, 33rd verse of this is read. So likewise, just like you see the trees budding and the green of the grass and all that, and you know that summer is near, know that these things that you're experiencing in the world, what's going on right now at this time,
Ujue haya yanayotokea nyakati hizi
know that it is near, even at the door.
yako mlangoni,
It's there.
ni haiko pale,
You can see it
unaweza ukayaona,
in this world of technology and TV and radio and all, and what we do to communicate and so forth, cell phone, you see it every day.
unayaona kila siku na teknoloji tulizo nazo siku ya hizi za leo.
But many choose not to see,
Wengi wanaamua kutokuona wala kusikia wala kuongea.
not to hear, and not to speak. You can't speak the gospel of Jesus Christ or share the word of God being a mama.
Huwezi kusikia neno la Mungu ukiwa mama.
That's not preaching no gospel.
Yaani wana mime, wanaigiza, kuna dance huku kanisani wanacheza, ni mambo ya ajabu sana.
When we supposed to, hallelujah, shout with the voice of triumph.
Tunashindwa kumsifu Mungu kwa njia tuliyoelekezwa.
The Lord says, sing with an understanding.
Wanaanza kuweka sanamu usoni, wajipaka marangi, wanacheza, wanaigiza.
Play with an understanding. Pray with an understanding.
Tumeambiwa tuombe, tusifu, tuabudu kwa ufahamu.
When you got to praise a song of praise, hallelujah.
Ukiwa na wimbo wa sifa
To shout hallelujah, I don't mime hallelujah.
unasema haleluya.
I got to say it.
Inabidi useme kwa sauti, sio kuigiza bila sauti.
Amen.
Yaani wanaigiza bila kutoa sauti.
There are no comedians in the church.
Hakuna vichekesho kanisani.
Ain't nothing funny about going to hell.
Hakuna kinakuchekesha cha kuhusu kwenda jehanamu. Hakuna cha kuchekesha hapo.
And God say, touch not my anointing and do my prophets no harm. But they got comedians in the church that are talking about the anointed men and women of God. And there are some that allow them to come into the house of God and to mock God's church,
Kuna wanaoruhusu watu wanakuja makanisa yao, wachekeshaji wanaigiza wahubiri wengine eti kuchekesha,
making it all right to do or showing it that it's all right to do among the people, causing the people to stumble at the word
kusababisha watu wakakengeuka katika Injili, wakapotoka katika neno la Mungu na kutenda dhambi mbele za Bwana.
and to commit sin. These things should not be.
Haya mambo hayapaswi kuwa hivyo.
Jesus beat the money train changes out of the house of God and made it clear that my house is known as a house of God among all nations, but you have made it a den of thieves and of merchandise.
Bwana amesema nyumba yangu ni nyumba ya sala, nyinyi mmeigeuza kuwa nyumba ya biashara ya wezi.
Woe unto those that preach not the gospel.
Ole wao wasiohubiri injili ya kweli,
Woe unto those that come with false prophecy that God that has not given.
wanaokuja na unabii wa uongo ambao Bwana hakupatia.
Woe unto those that cause my people to stumble at the word, being disobedient.
Ole wao wanaosababisha watu wa Mungu wanaanguka.
No, it's not all right. It's not all right to be, hallelujah, ballerina, throwing your legs up in the air, sitting on the front pew with mini skirt, For all those in the pulpit, the holy men of God, to look up.
Hapana, sio sawa, sio sawa, sio haki. Ole wako unayekuja unavaa mini skirt, unakaa mstari wa mbele kanisani kuanza kusumbua watumishi wa Mungu waliokaa madhabahuni, au densi mnazoziruhusu mnarusha miguu kanisani.
It's not right. Where God has called us unto holiness. And he said that the women dress unto holiness with modest apparel.
Bwana amesema wanawake wavae katika utakatifu, katika njia ya kusetiri.
But it's like people like priests, like priests, like people, like the Bible say.
Unaona anavyofanya mtumishi wa Mungu ndivyo watu watakavyoenenda.
Amen.
Amen.
But this stuff goes on today, but people don't want to see it.
Mambo haya yanaendelea siku za leo, watu hawataki kuona.
I ain't going to say nothing about it. I don't want that trouble.
Sitaki kusema chochote, sitaki shida yoyote, sitaki kusikia.
I don't want to hear it. No. I don't see it. No, it don't pertain to me.
Kuna hukumu inakuja, kuna hukumu inakuja.
I ain't worried about it. You there.
Uko pale
You there. You're a partaker of that sin.
unashiriki, kama uko kwenye kanisa la jinsi hii unashiriki. Sema, sema ili hatia isikuwe hatia yako. Na wakiwa hawasikii, toka, tafuta kanisa la ukweli, kanisa la utakatifu.
But if you got a pastor that's doing that and you decide not to show up that night, that's a good night for you.
Kama mtumishi anafanya hivyo,
Because why? Because you're not being partaker of the sin. You said, no, I know the word. I'm not going to be a partaker of that. I'm not showing up.
ukisikia matangazo analetwa mchekeshaji, ukaamua siku hiyo mimi siendi, usiku hiyo utaandikiwa hukumu. Lakini ina maana inabidi muombe Bwana kuonesha kanisa sahihi.
If you do show up and it's there, hey, there's the door.
Sing'ang'ane.
I ain't got to be here.
Na ukiona hali haibadiliki, kuna mlango, sio lazima ukae pale.
If you don't choose to be a part, if it goes against God's word, don't be there.
Asante.
Move. Remove yourself.
Jiondoe. Ukiona wafuati neno la Mungu, ondoka, usije ukahukumiwa na hao wote wanaohusika hapo.
Jesus said, upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Yesu amesema katika kanisa hili, katika msingi huu nitajenga kanisa langu, milango ya kuzimu hayataliondoa.
But the end, hallelujah. But the reason why there are locks on a lot of places of worship, hallelujah, many have fallen because of sin that's supposed to be preachers and prophets, because they did not, hallelujah, they did not abide in the word of God. What they did, they did for their own personal gain.
Makanisa mengi yamefungwa siku hizi za leo kwa sababu walichokuwa wanafanya pale kilikuwa ni kwa sababu ya kujinufaisha wao binafsi. Bwana hakuweko pale, Roho wa Bwana hakuwaita kufanya hicho.
Their work was not to the saving of the souls. Their work was not to the glory of God, but for their own pocket.
Kazi yao haikuwa kuokoa nafsi, bali kunufaisha mifuko yao na matumbo yao.
And they will die in their sin.
Na watakufa katika dhambi zao wasipotubu. Tuwaombee watubu.
Hallelujah. Hallelujah. It's the truth.
Huo ndio kweli.
It is the truth for this time.
Hiyo ndio kweli kwa nyakati hizi za leo.
Again, Jesus said, how is it that you can discern the weather, but you can't discern the time?
Bwana amesema inawezekanaje ukapambanua hali ya hewa, majira, usiweze kupambanua nyakati za leo?
They say, hallelujah, they said in the Old Testament, when God told them about living holy and living righteous and being obedient, they say, we will not do it. They saying it today.
Wanasema hivyo walikuwa wabishi kwenye neno la Mungu, hatutafanya hivyo, na leo wanasema hivyo hivyo,
Being stiff-necked and disobedient
wakiwa na shingo ngumu na wasiotii,
instead of being faithful and true as our Savior.
badala ya kuwa waaminifu kama Mwokozi wetu.
Hell will be their home.
Jehanamu itakuwa ndiyo nyumba yao wasipobadilika.
They bring damnation upon themselves, having an evil heart of unbelief.
Wanajiletea hukumu wao wenyewe, kuwa na moyo wa kutokuamini.
Hallelujah. I know I'm telling the truth.
Najua ninachosema ni kweli.
Tell the truth and shame the devil.
Tunaambiwa tuseme ukweli, tumwaibishe shetani.
Ain't nobody mad but the devil.
Hakuna aliyekasirika isipokuwa shetani.
If your conscience condemn you, you're already condemned.
Kama unasutwa moyoni mwako, badilika.
God is greater.
Bwana ni mwema, anakupa nafasi ya kutengeneza.
But if your conscience don't condemn you, you rejoicing in the word that whatsoever you ask of God, God will give it to you. God will do it. That's scripture.
Kama unafurahishwa na neno hili, ina maana chochote utakachomwomba Bwana sawasawa na neno lake, Bwana atakutendea kwa wakati.
If this word is cutting you, if this word is hurting you, if you getting angry and getting upset, you need to examine yourself and see whether you be in the faith.
Kama neno hili linakuchoma, linakuumiza, kama unakasirika, jichunguze kama uko ndani ya imani, ukute uko njia nje. Badilika, tengeneza na Bwana, rudi kwenye njia yake.
You need a self-examination, because when it gets to the point that the word of God is cutting, the word of God is hurting, the word of God is quick and powerful as any two-edged sword that will cut to the very heart and marrow of your bone, and a discerner of that which is good and evil. When the word of God starts cutting, you better examine yourself.
Kama neno la Mungu linakuchoma, kumbuka neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Ina maana kama linakuudhi, linakukwaza, Jichunguze umekaa vipi katika imani na tengeneza na Bwana anakupa nafasi.
And it's always sin in the camp.
Tengeneza naye. Tunakuombea.
Hallelujah. It's always sin in the camp. Something in your life that you're doing that's not godly that you got to kick out.
Lazima kutakuwa kuna kitu katika maisha yako inabidi uachane nacho, kitakuzuia kuingia mbinguni.
That you got to have a true relationship with God.
Ukawe na uhusiano wa kweli na Bwana.
Amen.
Amen.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Bwana anachoongea.
Jesus said in 34, verse 34, hallelujah. Verily, verily, he said, verily I say unto you, this generation shall not pass until all these things be fulfilled. Amen.
34. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away, saith the Lord.
35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
But of that day and hour knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only.
Haleluya. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Huo ni mstari wa 30.
There are preachers that they are prophesying the day of Christ when he's coming and when he ain't coming.
Kuna watumishi wa Mungu ambao wanatabiri ni lini Bwana anakuja na lini aje.
I ain't attacking no, I'm not attacking anybody.
Simshutumu mtu yoyote.
Here in verse, hallelujah, Matthew 24 and 36, Jesus, our Savior, our God, is talking to us.
Hapa Mathayo 24:36, Bwana Yesu Mwokozi wetu anasema nasi.
And Jesus said, no man knoweth the day,
Na Yesu anasema hakuna mwanadamu anayejua siku,
no man knoweth the hour.
hakuna mwanadamu anayejua saa.
He says it again, no one, even the angels in heaven, don't know
Hata malaika mbinguni hawafahamu
when Jesus will return.
ni wakati gani Bwana Yesu atarudi,
Only but his Father in heaven.
isipokuwa Baba yake tu mbinguni.
Only but God the Father, hallelujah, would know.
Isipokuwa Mungu Baba ndio anajua.
I'm going to leave it at that.
Nitaiachia hapo.
But we have many that prophesy,
Kuna wengi wengine wanatabiri, wanafundisha lini anakuja na lini hakuji.
many that teach and preach when he's coming and when he ain't coming. I believe God.
Namwamini Mungu, namwamini Bwana Yesu.
I believe Jesus. Let's move on. 37.
Tuendelee. 37.
But as the day of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
For in that day that were before the flood, they were eating and drinking and marrying and giving in marriage until the day that Noah entered into the ark.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina.
And you know not until the flood came and took them all away, so shall also the coming of the Son of Man be.
Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Amen. Jesus said, he gave an example in the scriptures that he will come like a thief in the night.
Bwana amesema atakuja kama mwivi usiku.
A thief comes, you don't know where he's coming or going. You know, he comes anytime.
Mwizi akija hujua anakuja lini, anakuja wakati wowote.
It's going to be a surprise to many.
Itashangaza watu wengi.
I gave an example how people are with the tragedies that are going on in the world, how they're concerned with everyday life instead of even their, you know, what's going on around them and their own souls.
Nimesema sehemu ya kwanza ya somo hili jinsi ambavyo watu wana mahangaiko ya maisha kila siku badala ya kujali pia kipaumbele nafsi zao.
And just like it was during the time of Noah, before the flood, they do today. They marry, they drink, they eat, they party.
Unaona wakati ule wa Nuhu kilichokuwa kinaendelea, leo hii wanakula, wanakunywa, wanasherekea, wanafurahia maisha tu.
The people sat down to eat, the word of God said, and rose up to play.
Neno la Mungu linasema watu walikaa chini wakala, wakaamka kuanza kusherekea na kucheza.
But then Noah, they vexed his righteous soul from day to day. They did the same thing with Lot. Hallelujah.
Wanavyotesa nafsi za watu wa Mungu siku hadi siku, na Nuhu vile vile wanatesa nafsi ya Bwana.
Amen. In the city of Sodom, they vexed him as well. Amen. But he preached the word. He let them know it's going to rain, children. It's going to rain. They laughed at him every day.
Walimcheka kila siku akiwaambia, jamani, gharika inakuja, mafuriko yanakuja. Walimcheka.
They thought he was crazy. He's going to build this big ark. He took in all his time to build this ark for nothing. But guess what? When the flood came and they went to run to get on it, the word of God said that God closed the door.
Bwana anasema wakimdhihaki akitengeneza ile safina, lakini ilipofika wakati wa kuingia ndani ya safina, ni Bwana mwenyewe alifunga milango ya ile safina.
Don't, the word of God say, hallelujah. Jesus said, the word of God said, when you hear his voice, harden not your heart. Not tomorrow, but today is the day of salvation.
Neno la Bwana linasema ukisikia neno lake usifanye shingo yako ngumu. Leo ndio siku yako ya wokovu.
As long as you got breath in your body, you can receive the Holy Ghost if you repent of your sins.
Mradi una pumzi ndani yako, unaweza ukapokea Roho Mtakatifu, ukaishi kwa ajili ya Bwana, ukawa mkweli, ukaishi njia ya utakatifu,
And be sincere with God. Seeking God's mercy, seeking God's spirit, and hallelujah.
ukitafuta rehema zake, ukitafuta Roho wake usiku na mchana, akukute unamtafuta ili nafsi yako iweze kuokolewa.
That you may be saved, that your soul be saved. Don't let the Lord close the door on you.
Usiruhusu Bwana akafunga mlango kwako wewe. Ukiondoka kwenye mauti, mlango umefungwa.
You have this opportunity, even right now, even right now.
Hata sekunde hii, dakika hii, chini ya message hii kuna video link ya kufuata sala ya wokovu.
Hallelujah. Make your peace now.
Tengeneza amani yako sasa.
Amen.
Amen.
God knows your heart.
Bwana anajua moyo wako na maisha yako.
God knows whether you're sincere about it.
Bwana anajua kama uko mkweli kuhusu unavyoishi.
You might even want to be baptized right now. You don't even know where to go to get baptized. But you know what? The mere fact that you repent of your sins with tears, the mere fact that you went to God and asked God, Jesus, to save you and have mercy on you, the mere fact that you want to be baptized in Jesus' name, if and though he do come, I believe when he said, I will have mercy on who I have mercy on. I will have compassion on who I have compassion on.
Yeah.
Hallelujah. God is a good God. He's a merciful God. Hallelujah.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu anasema ukitubu kwa machozi, kwa kumaanisha dakika hii, na ukawa moyoni mwako una nia thabiti ya kubatizwa, na moyoni mwako ukasema nitatafuta kujifunza hili neno, nitasoma neno, nitaomba, nitafunga. Bwana akakukuta katika hali bado ya kutafuta na hujafanikiwa kubatizwa. Tuseme akaja dakika chache au siku chache kuanzia leo, hujapata nafasi ya kubatizwa. Neno lake linavyosema, nitamuonesha rehema ninayeamua kumuonesha rehema. Yeye ataamua, na tunaamini kabisa Bwana atakuonesha rehema kwa sababu moyoni mwako umedhamiria, hujafanya uzembe wowote, hujafanya moyo wako mgumu.
I'm not giving a bow your head salvation.
Anasema mimi
Acts 2:38 saves.
sitoi mimi wokovu wa kusema akili tu na kinywa chako natosha.
Amen. Water and spirit to enter the kingdom of God saves.
Matendo ya Mitume 2:38 ndio inaokoa.
To see the kingdom of God saves.
Maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
But you have to make, he that call upon the name of the Lord shall be saved. And that's how you call upon the name of the Lord.
Unapaswa uamini na ukiri na utake kwa moyo wako kwamba unataka ubatizo kwa jina la Yesu, unataka ujifunze Roho Mtakatifu, utakatishe roho yako upokelewe.
That's how you make it right with God. You got to eat the whole roll. Water and spirit, yes.
Kumpokea Kristo ni hatua ya kwanza.
Repentance in the name of Jesus, yes.
Kutubu ndiyo ni hatua ya kwanza.
For the remission of your sins, yes.
Kwa ondoleo la dhambi ndiyo. Haleluya.
You got to say yes to all of it, not in part.
Inabidi useme katika yote hayo matatu, kutubu, kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu.
You just can't take the Bible and just pick and choose what you want, what you think is right and what you think is wrong.
Huwezi kuchukua Biblia ukaanza kuchambua, nataka hili ili sitaki, nataka hili ili sitaki.
Your mother or somebody sit down and make you something to eat. Your mother make you something to eat, and you got a plate full of food, and you're taking a fork and you're separating this and separating that, and you're going to leave some of it on the plate. You're going to offend somebody. You're going to make somebody mad.
Mama yako akutengenezea chakula kizuri, Amekupikia, amekuwekea kwenye sahani, ukaanza kutenga hiki, ukatenga hiki na kingine, ukala hiki, ukaacha hiki, ukabakiza kwenye sahani, utamkwaza.
You can't do that with the Word of God.
Huwezi kufanya hivyo na neno la Mungu. Pokea lote kamili. Kuna wajibika wetu. Kama unajua kusoma na kuandika, fungua Biblia yako hii ya kitabu hii.
But because of some of the customs that we have and the upbringing, the way we were brought up to respect and to eat what's put before you, you don't want to, you want to eat with respect.
Lakini kawaida tulizo nazo katika kukuzwa kwetu, tulivyolelewa, tumelelewa kuheshimu chakula unachopewa,
You don't want to eat in disrespect
kula kwa heshima, sio kwa kukosa heshima.
by just not by leaving or picking over it.
Unaacha kitupwe tu. Usifundishe watoto wako kufanya hivyo, utahukumiwa nao. Usidekeze watoto hivyo.
The bread that he said is my body,
Mkate wake aliyosema ni mwili wake.
and his body is broken for you.
Mwili wake umepondwa kwa ajili yako.
You take it, you eat in remembrance of him.
Pokea katika kukumbuka yeye.
You remember Calvary.
Kumbuka Kalvari.
You remember the price that was paid for your liberty and for the opportunity to receive Christ, to receive the Holy Ghost.
Kumbuka ile kafara iliyotolewa ya thamani, upokee Roho Mtakatifu.
He made a way. Hallelujah.
Ameshatengeneza njia.
Hallelujah.
Pambania Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So he says, hallelujah, that, hallelujah, in 39, he said, and you know, not until the flood came, it took them away. And so shall, hallelujah, also the coming of the Son of Man. 40. I'm going to read that. Then shall two be in the field, and one shall be taken, and one and the other one left. Read that, please.
Amen. 39 na 40. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa.
Two women shall be grinding at the mill. They will be working. Two women, and one shall be taken and the other one left.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa, mmoja aachwa.
Watch therefore, for ye know not what hour your Lord do cometh. Hallelujah.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
When God raptured his people, when he come back, those that don't have the Holy Ghost, those that don't have the Holy Spirit of God, one taken and the other one left.
Bwana akinyakua watu wake atakaporudi, wale wasio na Roho Mtakatifu, wale wasio na Roho Mtakatifu wa Bwana, mmoja anachukuliwa, mmoja anabakizwa.
And them birds I was talking about eating the flesh of those that are wicked, those that reject Christ,
Na wale ndege wanaokula mwili ya waovu, waliomkataa Kristo, wataanza kazi yao.
the rod is for the back of fools.
Yaani kiboko ni kwa ajili ya migongo ya waliokuwa wasio na hekima.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, but know this, that if the goodman of the house had known in what watch the thief would come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken up. Read that, please.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Hallelujah. And he says here in hallelujah, in 44. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, Jesus said, therefore be also ready, for in such an hour as you think not, the Son of Man cometh. Read that, please.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
I said that earlier, didn't I?
Nilisema mapema hayo awali, tuwe tayari.
To be ready.
Nilisema hilo awali.
You don't know when Jesus coming.
Hujui Bwana Yesu anakuja lini. Kuwa tayari kila sekunde, mpendwa.
No man knows when day or hour when Jesus coming.
Hakuna anayejua siku wala saa.
The angels in heaven don't know when Jesus is coming.
Kila sekunde kuwa tayari. Takasa moyo wako, takasa mawazo yako.
But Jesus is saying, be ready.
Bwana Yesu anasema kuwa tayari.
Be ready.
Nyenyekea mbele za Bwana kila wakati.
Redeeming the time for the days of evil.
Okoa muda. Siku hizi ni siku za uovu. Kariri maandiko muda wote.
Making full proof of your ministry.
Hakikisha ulichoitiwa umetimiza kwa Bwana.
Amen. Working, doing that thing, those things which are righteous, those things which are holy.
Kutenda yale ambayo ni matakatifu.
Being a witness for the Lord.
Ukiwa unamshuhudia Kristo.
Preaching this gospel from one end of the world to the other, trying to win a soul for Christ.
Ukihubiri Injili hii Kwa kila anayesikia, ukianza na watu wa nyumbani kwako waokolewe.
Amen.
Ombea ndugu zako waokolewe, watu wa kazini, mtaani mwako waokolewe, waombee na washuhudie Kristo.
Hallelujah.
Usichoke, usichoke.
Hallelujah. Amen. Jesus said, I have every man's reward in my hand according to his works.
Bwana anasema anakuja na thawabu, ujira wa kila mmoja sawasawa na kazi yake.
Do you have, what are you doing for Christ?
Kazi gani unaifanya kwa ajili ya Bwana?
What are you doing for the kingdom of God?
Unafanya kazi gani kwa ajili ya ufalme wa Mungu?
What are you doing for the church of God?
Unafanya kazi gani katika kanisa la Bwana?
Where are you in the church of God?
Uko wapi katika kanisa la Bwana?
What gifts do you have in the church of God?
Vipaji gani uko navyo? Unavitumia inavyopaswa, kwa unyenyekevu, kwa uaminifu, kwa bidii, usiku na mchana. Usiku na mchana.
Class dismissed, saved by faith, saved by grace, that ain't enough.
Haitoshi kusema nimeshapokea, nimepokea kwa imani, inatosha, nimekombolewa.
Not just to be a hearer of the word, but to be a doer of the word.
Tenda kazi kwa Bwana. Amua utakuwa msikilizaji wa neno, sio mtendaji wa neno, katika matendo.
Amen. Indeed. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. And it says here in 45, verse 45, who then is that faithful and wise servant whom his Lord, hallelujah, have made ruler over his household to give them meat in due season? Read that, please.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
46, Jesus said, blessed is that servant whom his Lord, when he cometh, shall find him doing. Amen.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
You're blessed if God find you working for the kingdom.
Yaani unabarikiwa Bwana akikuta unamtumikia, unawapa chakula watu wa nyumbani mwako, unawalisha watu neno la Mungu, unatenda kile ambacho umeitiwa, unawezesha injili kusonga mbele kwa njia moja au nyingine.
You're blessed if you're utilizing the gifts that God has given you in the church. You're blessed, hallelujah, when you sow seed and you give to the poor and you help those, hallelujah, strengthen those that have a broken mind, those that are weak in spirit.
Unawapa nguvu wale ambao wako dhaifu katika roho zao, hawako katika imani, hawako katika kweli, hawako katika utakatifu. Wewe unaendelea kuwashawishi waje kwa Yesu.
If I'm the boss on the job and I have 10 employees and I come and I check on the employees and they're not doing their job, somebody could get fired.
Kama mimi nikiwa nina kazini nasimamia eneo fulani, wafanyakazi kama 10 hawafanyi kazi yao, mtu anaenda nyumbani anakosa kazi.
I've made a deal with them to do a certain job, and they said yes.
Nimekubaliana nao kufanya kazi fulani, wakasema ndio.
And then they reneged. Them not doing the job, that make them a liar
Wao kutokufanya ile kazi wanakuwa ni waongo na ni wezi,
and a thief, because I'm paying them for a service.
kwa sababu ninawalipa kwa ajili ya kazi,
And they lied to me when they said they would do it, and they're not.
na ina maana walinidanganya waliposema hii kazi tutaifanya na wakuifanya.
Well, God saved you.
Bwana alikuokoa.
You said, Lord, if you save me, I'll serve you.
Bwana, ukiniokoa nitakutumikia.
Lord, if you save me, I'll bless you. Lord, I'll do whatever you tell me to do.
Ukiniokoa, ukiniponya, ukinikomboa, nitafanya unachotaka, nitaenda unakotaka.
I'll go wherever you want me to go.
Amen.
And when he returned, he find that you done none of that.
Aliporudi
What do you think he's going to do?
akakuta hujafanya chochote. Unadhani atafanya nini?
He's going to take, hallelujah, like he did with the 10 talents.
Atachukua kama vile wale wenye talanta,
The one that did well, that invested his money, and he's going to give him more responsibility, and he's going to bless him for taking care of his money.
aliyewekeza talanta zikakua zikawa nyingi, alimpa thawabu zaidi ya wengine.
But the one that was afraid and buried his money and did nothing with it, according to the parable,
Yule muoga akazika, akafanya chochote sawasawa na andiko,
he penalized him. He punished him.
alimpa adhabu,
And he called him an unfaithful, ungrateful servant,
alimuita sio mwaminifu na hana shukurani.
and gave him his portions with those that are bound in hell.
Akachukua sehemu yake akampeleka kwenye moto, na akawachukua sehemu yake akawapa wenye nazo.
Amen.
Amen.
Okay, 47. Verily I say unto you, that he shall make his ruler, he shall make him ruler over all his goods. Amen. Because of the faithfulness, hallelujah, to the ministry, the faithfulness of the things that God had left him with, according to his household.
Amen.
Amen.
Amin, nawaambieni Atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Amen. Say what I just said in Swahili about being faithful in his household and taking care of his goods and making him ruler over those things.
Atakuwa mwaminifu kwa sababu kuwa mwaminifu kwenye nyumba yake, akamweka asimamie vitu vyake ndani ya nyumba yake.
Amen.
Amen.
Amen. He says, but, and if the evil servant, he said those that don't obey, those are not faithful. He defined them as evil servants. The evil servant shall say in his heart, my Lord delayeth his coming, and shall begin to smite the fellow servants and to eat and drink and with the drunken. The Lord of that servant shall come in a day when he looked not for him, and in an hour that he is not aware of, and shall cut him asunder and appoint him his portion with the hypocrites. There shall be weeping and gnashing of teeth. Read those verses.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutako kuwako kilio na kusaga meno.
Jesus said, blessed are the servants found doing when I return.
Bwana Yesu anasema wamebarikiwa wale ambao nitawakuta wakitenda kazi yangu atakaporudi.
But those that are not